Maadhimisho ya Kimataifa ya Siku ya Wakimbizi yalifanyika mwishoni mwa wiki, na hapa Kenya sherehe zilishuhudiwa katika eneo la Kalobeyei, kambi ya wakimbizi ya Kakuma katika kaunti ya Turkana. Mwanahabari wetu Lydia Mwachiru anatupa mbwembwe, tafrija na jumbe za sherehe hizo.
Ni taswira ya wakimbizi waliokuwa wakiimba na kucheza densi katika kambi ya Kalobeyei. Ni wazi wanaadhimisha siku baada ya siku ya amani na kuridhika na hali zao. Mbali na siku ya wakimbizi inayosherehekewa ulimwenguni kote kila tarehe 20 Juni, licha ya vikwazo wanavyokutana navyo kila kuchao, wakimbizi hao wamejitokeza kwa wajasiriamali na wamiliki wa biashara ili kujenga upya maisha yao.
We are concerned with regular interruption of budget CBI, food and Bamba Chakula entitlement.
Afisa mkuu mtendaji wa Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu KNCHR Daktari Bernard Mogesa aliwakilisha serikali kuwakumbusha wakimbizi wajibu wao wa kudumisha utu na amani.
Many refugees have risen to be successful entrepreneurs and business owners who are rebuilding their lives, providing for themselves and their families, and giving back to their host communities.
Aidha, ilibainika kuwa changamoto za kiusalama zinahusishwa na ongezeko la wakimbizi wanaoingia Kenya kila kuchao, huku takwimu zikionyesha kuwa jumla ya wakimbizi na waombaji hifadhi ni 774,000 kufikia tarehe 31 Mei mwaka 2024, asilimia 72 wakiwa wakimbizi na asilimia 28 waombaji hifadhi. Kambi ya wakimbizi ya Dadaab ina wakimbizi 382,000, ya Kakuma ina 288,000 na wa mijini wakiwa 103,000. Inadaiwa kuwa idadi hii imeongezeka kwa zaidi ya watu 4,100 kwa mwezi mmoja tu. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kusimama na wakimbizi. Lydia Mwachiru, NTV.